Karibu mdau mkubwa kabisa wa YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kuhusu video hizi ili uendelee kupata madini mengi sana kutokea kwetu. Leo tunakuletea dalili za mwanamke aliyetoka kufanya mapenzi. Dalili za mwanamke aliyetoka kufanya mapenzi. Anakuwaje? Namba moja kabisa, in case kama ulikuwa haufahamu, sasa shtuka kuanzia leo. Namba moja, anaonekana kuwa mchovu. Ndiyo, anaonekana kuwa mchovu. Lakini namba mbili, anapiga miayo mirefu ya uchovu tofauti na miayo ya njaa. Anapiga miayo mirefu ya uchovu tofauti na miayo ya njaa. Lakini tatu, anatembea kwa kujivuta, hasa miguu inaonekana kukosa nguvu ilivyo kawaida. Yani anavyokuwa anatembea, anakuwa anatembea kwa kujivuta, hasa miguu inaonekana kukosa nguvu ilivyo kawaida. Lakini nne, anakuwa na wasiwasi na kujaribu kukusoma kama unaelewa kinachoendelea. Namba tano, anapenda kwenda kulala mapema hata kama hana uchovu wa kazi. Na sita, hapendi majadiliano au maongezi ya kawaida. Dalili tosha kwamba kuna kazi nzito ameifanya huko alikotoka kwa kuona dalili hizo hapo juu ambapo mimi nimetoka kukwambia. Haya unayapata yote hapa kupitia YouTube channel yetu. Basi subscribe, like na kucomment.